Na basi mtazamaji, tunaanza na taarifa kwamba mgomo unatarajiwa tena katika sekta ya afya kufuatia makataa ya siku 7 yaliyotolewa kwa serikali na chama cha madaktari na wataalamu wa meno humu nchini KMPDU, wakitaja kucheleweshwa kwa makubaliano ya mfumo wa kurejea kazini uliotiwa sahihi mwezi Mei mwaka huu. Akizungumza baada ya kuwaongoza madaktari kwenye maandamano ya amani jijini Nairobi siku ya Jumatatu, Katibu Mkuu wa KMPDU Davji Atellah ameonya zaidi kuhusu kutatizika kwa huduma za matibabu katika hospitali ya Nairobi kutokana na kile alichokitaja kuwa kuhangaishwa kwa madaktari. Joseph Wahungu anatupa tasnifu ya hivi punde katika sekta ya afya.
Jumatatu asubuhi katika barabara za Nairobi, maofisa wa KMPDU na madaktari walifanya maandamano ya amani wakisuta serikali kwa kutosikiza matakwa yao. Kulingana na katibu wa KMPDU Davji Atellah, madaktari katika hospitali zote watagoma Jumapili hii kutokana na madai ya serikali kuchelewesha kutekelezwa makubaliano ambayo yalisababisha kusitishwa kwa mgomo wao mapema mwaka huu.
So we want a total implementation of the agreements. We want to see the interns pay their debts. We want to see doctors in the counties pay their debts. That you may have lied to us on 8th of May and say you will implement, and the promises have not been kept. So no more time for promises.
Maandamano hayo yakianza katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hadi Nairobi Hospital, afisi za Wizara ya Afya katika jumba la afya na majengo ya bunge. Madaktari pia walitangaza kuunga mkono wito wa kuondolewa kwa usimamizi wa bodi ya hospitali hiyo ya Nairobi.
Because I can see young doctors here who tomorrow will be working in Nairobi Hospital. Yes. You really don't want to come here and be mistreated and be underpaid, and at the end of the day, you lose the professional instinct that you have in you.
That the hospital has 48 hours now to ensure that we have CBAs, that we have recognition agreements, that will stop the impunity that has been perpetrated for quite a while now.
Joseph Wahungu, Darubini.